Wakalitafsiri kimsikiti. Nisaidie Zaburi 91.
91.
Hiyo Zaburi haisemi ya kwamba watu walikuweko, inasema Mungu alikuweko, sio sisi tulikuweko. Hao watu wanasoma Biblia kivipi? Soma hiyo.
Inasema wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Hey, wewe Bwana, unaona pointi, Bwana umekuwa, sio sisi. Mwenye anaongelewa hapo ni Bwana, umekuwa eh?
makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu, Mungu
Ndio maliza. Kabla haijazaliwa milima, kabla haujaumba dunia, wewe ndiwe. Kumbe Mungu ndiye amekuwa milele, Mungu ndiye amekuwa milele.
na milele na milele na Mungu
Sisi tukaumbwa na wakati Mungu hajatuumba hatukukuwe.
hatukukuwepo
Dunia hii wakati ilipokuwa inaumbwa, Mungu alikuwa na nani?
na mwanaye Yesu Kristo, hawakuwepo na mwana.
Ambaye ni nani? Wengine hawakuwepo isipokuwa Baba na ndio nikamuuliza, wakati huo dunia ilikuwa haijaumbwa na Baba alikuwa na mwana, Yesu alikuwa ametahiriwa? Akakuja akasema nitatoa, ametoa. Hawa watu ni sumun bukumun umyun, hawana elimu, hawana elimu.
Bukmun umyun fahum la yarji'un.
Sasa yeye anatishatisha tena, anasema hebu nipe hiyo Yohana 20:17 aliyoisoma.
20:17. Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Akawaambiaje? Usinishike. Ndio, ndio. Hey, hey. Kumbe Yesu alikuwa anapaa kwenda kwa nani?
kwa Baba yake.
Hiyo andiko amelitumia, amelikubali, amelikubali.
Amelikubali, amelikubali.
Wacha uone hawa watu ni vigeugeu, wanafiki. 17:5 Yohana hiyo hiyo.
17:5.
Hey.
Na sasa Baba, unitukuze mimi,
Ndio. Hiyo andiko Yesu amesema Baba naja kwako. Sasa hili andiko inasema na sasa Baba
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kwa hey, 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 hey. Sasa mbona usikubali zote? Sasa ninataka nimuhoji. Amesema kuna wakati wanadamu wote walikuweko, ati sisi zote tulikuweko. Nisaidie hiyo 56 8:58 Yohana Injili.
8:58 inasema kabla Ibrahimu asija kuwako,
Hey, anasemaje? Kumbe kuna wakati Ibrahimu hakuwe.
hakuweko
Sasa hiyo andiko ulikuwa umetumia sasaka. Kwa nini Ibrahimu hakukuweko na Yesu alikuweko? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko na Yesu alikuweko. Sasa Yesu alikuweko kabla ya nini?
kabla ya Ibrahimu.
Kabla ya Ibrahimu. Sasa ndio nikahoji, wakati Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, alikuwa nabii. Nikatumia Qur'ani ile 171, Yesu ni neno, Yesu ni roho. Nikatumia Biblia ya Kiarabu ya kwamba Yesu ni neno na anaitwa Allah. Sasa akasema si ni Biblia tu, si ni Biblia tu. Na hiyo Biblia anasema ni Biblia tu, tena anaitumia kuisoma. Si uiache yote. Wewe unataka nguruwe ukule mchuzi, hautaki nyama?
Inasema katika 471, ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, la taghulu fi dinikum, msipite mipaka katika dini yenu, wala takulu ala Allahi illa alhaq, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila kwa yaliyo kweli.
Hey. Ehe. Maliza. Twende. Maliza. Maliza. Ndio.
Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Yesu mwana Mariamu ni mtume wa Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu, neno la Allah.
Hey. Maliza. Ati nini? Kumbe Yesu ni neno. Biblia ikasema neno anaitwaje?
Allah,
Neno anaitwaje?
Allah, Allah.
Na Yesu ni amegusa.
Hajagusa, hajagusa.
Amegusa. Hawa watu hawawezi mada. Kuongea ukweli mbele ya Mungu hawawezi. Sasa naomba niwaonyeshe siri kubwa ndani ya Qur'ani. Hebu nipe 43:81 Qur'ani.
43.
Kama hawa Waislamu wangejua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kibarua tungemaliza. Kwa nini? Sikiliza andiko.
Inasema katika 43:81 kitabu ni cha Qur'ani, sema
Hey, Muhammad sema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angelikuwa na mtoto,
kama angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa nini? Hey, kumbe Muhammad anasema Mungu Angemwabudu akiwa ametahiriwa? Sasa kile ambacho amekataa Mungu hana nini?
Hana mwana,
Lakini Biblia inasema Yesu ni nani?
mwana wa Mungu
Na Muhammad akijua Yesu ni mwana wa Mungu atafanyaje?
atamwabudu,
Waislamu akijua Yesu ni mwana wa Mungu atafanyaje?
watamwabudu.
Waibrania 1:6.
Inasema hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
Twende. Mungu anapomleta Yesu ulimwenguni anasemaje?
asema na wamsujudie, na wamsujudie malaika wote wa Mungu, wa Mungu
Atawafanyaje? Nani? Wanani? Malaika wanamsujudia nani?
Yesu Kristo wa Mungu, kuku, ng'ombe, mbuzi, Allah.
Kwa sababu ni mwana wa nani? Mwana wa kuku, mwana wa ng'ombe, mwana wa mbuzi, mwana wa Mungu. Imekauka, imeeleweka, imeeleweka, haijaeleweka? Imeeleweka, haijaeleweka?
Imeeleweka.
Labda yule mtu ambaye ni sumu umu,
Mbukumun fahum la yarjiun.
huyo tu yaweza.
Faham.